Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Ni mwaka mwingine, kutoa ni wito si vingine.
Enjoy.
Wajali wengine ni upendo si kitu cha mpito.
Tangaza furaha na upendo kwa wengine. Gifti kwa na kwa yule mgiftishe.
Wagiftishe, giftishe, wape
Wagiftishe watatue chochote msimu huu wa sikukuu na Tecno Y3 Plus Music, smartphone ya Kiswahili yenye app ya muziki yenye ngoma zipendazo kwa 99,999 na pia ujipatie shilingi 5,000 za muda wa maongezi Tigo kwenda Tigo na GB moja ya internet kila mwezi kwa mwaka mzima kutoka Tigo.
Habari za Jumamosi hii mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametangaza kwamba kuanzia sasa kila Jumamosi ya pili ya mwezi itakuwa ni siku ya kitaifa ya mazoezi ya afya, ikiwa ni katika jitihada za kuwataka wananchi kushiriki kufanya mazoezi ili kuepukana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Makamu wa Rais ametoa maagizo hayo leo jijini Dar es Salaam kwenye uzinduzi wa kampeni ya kitaifa ya kudhibiti magonjwa yasiyo ya kuambukiza, na amewataka wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya zote hapa nchini kuweka utaratibu wa kufanya mazoezi na kuwahamasisha wananchi kushiriki kikamilifu.
Swala jingine ni kwa Wizara ya Elimu. Ndugu zangu, pamoja na aliyosema Mzee Mwinyi, lakini sisi mama zenu wa umri huu, wakati tuko shule, kule kwetu tunasema skuli, wakati tuko skuli tulikuwa kila asubuhi tunapigwa mchaka mchaka kwanza. Mchaka mchaka si chini ya kilomita nzima. Mchaka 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 mchaka, halafu ndio mnaingia kujisafisha, mnavaa uniform zenu, mna parade, mnaingia darasani. Kwa hiyo utaratibu ule hata kama sio asubuhi kwa kila shule, lakini naomba sana Wizara ya Elimu, na haya nitatoa maelekezo kwa Wizara ya Elimu, maelekezo maalum kwamba watoto wa shule warudishiwe mchaka mchaka.
Takwimu zinatueleza kuwa idadi hii inaweza kuongezeka maradufu endapo hakutakuwa na jitihada mahususi za kupambana na magonjwa haya. Magonjwa haya ni pamoja na ugonjwa wa kisukari, shinikizo la damu, saratani, magonjwa ya moyo na magonjwa yanayotokana na mfumo wa hewa.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwakilishi mkazi wa Shirika la Afya Duniani WHO nchini Tanzania, Dr. Grace Saguti amesema mpaka sasa WHO haijapokea taarifa zozote juu ya ugonjwa wa Zika nchini Tanzania, na hivyo kuondoa hofu kwa wananchi iliyoanza kujitokeza juu ya ugonjwa huo. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam huku akiwa na mganga mkuu wa serikali Profesa Mohamed Bakari, Dr. Saguti amesema WHO imejiridhisha na kwamba ugonjwa huo haupo Tanzania.
Sisi tuko kufanya kazi na wizara katika ufuatiliaji wa magonjwa, na katika ufuatiliaji huu ambao unafanyika kila siku katika maeneo yote ya afya, hata katika jamii, taarifa huletwa wizarani na mtu anayesimamia zile kanuni za afya na kutoa taarifa huwa ndio anatutaarifu Shirika la Afya Duniani Tanzania, na taarifa hizo ndizo zinaweza kushirikishwa katika tovuti zetu au taarifa zinazotolewa na Shirika la Afya Duniani. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwa sasa hivi mpaka wakati huu tulio nao, hatujapata taarifa za magonjwa ambazo zimeonyesha dalili ya mgonjwa yoyote ambaye ana Zika hapa Tanzania.
Hakuna mgonjwa wa Zika Tanzania. Naomba nirudie tena kwamba hakuna mgonjwa wa Zika Tanzania. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wazee na Watoto ina mfumo wake wa kupata taarifa kuhusu magonjwa. Na mpaka hivi sasa hatujapata taarifa yoyote kupitia mfumo wetu huo wa kupata taarifa za magonjwa ndani ya nchi ambayo imetueleza kwamba Tanzania kuna mgonjwa mwenye ugonjwa wa Zika.
Sio katika hospitali, sio katika wilaya zetu, sio katika mikoa yetu.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Asasi ya vijana ya Youth Empowerment and Mindset Change Organization nchini Tanzania imesema kama vijana wengi hapa nchini wataelimishwa na kubadilishwa mitazamo na kifikra, wataweza kuzifahamu fursa nyingi zilizopo na kuzifanyia kazi kwa lengo la kujiletea kipato. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa asasi hiyo Bwana Mohamed Basanga wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari juu ya namna asasi hiyo inavyoshiriki katika kuwaelimisha vijana katika kuzitambua fursa zilizopo.
Tukiweza kuibadilisha mitazamo ya vijana moja kwa moja, wao wataweza kubadilisha maisha yao, wataweza kuingia kwenye ujasiriamali vizuri na wataweza kutokomeza janga ambalo tulilo nalo la ajira na umaskini. Kwa sababu mindset ndio kitu kikubwa kinachoongoza shughuli zote ambazo tunazozifanya.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Likunda Materu, nikutakie mapumziko mema ya mwisho wa wiki.
Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Love it, love it.